Watu wote ambao wanatutazama kwa TV, kutusikiliza kwa radio na hata kwa social media, tuwakaribishe kwa jina la Yesu, sema amen. Usiku wa leo nimekuwa mahali hapa nikiomba na nikasikia sauti ikiniambia, Solomon, vunja madhabahu ya maneno. Ambia mwenzako madhabahu ya maneno. Kwa ujumbe wa leo naenda kuhubiri kuhusu roho ya maneno, na katika hiyo roho ya maneno kuna vitu tutavunja siku ya leo. Tutavunja maneno mabaya kwa anga yetu na tutafungua maneno mazuri kwa anga yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema hivi katika James 3, kuanzia hapo tu, lakini nitasoma 1. Anasema hivi, James ni Yakobo chapter 3, kuanzia pale 2 nitarukaruka 6 nitaenda 9 mpaka 12. Inasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, ninaposoma mahali pale kuna kitu maandiko inazungumza. Number 1, Mungu anazungumza kuhusu mambo ya wewe ama anakataa roho ya kuwa na walimu wengi kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kiingereza sema, my brethren, be not many masters, knowing that shall receive the greater condemnations. Bwana asifiwe sana. Sometimes unaweza ruhusu roho yako iongeleshwe na watu wengi. Unaweza ruhusu roho yako iwe na watu wengi wamekusimamia. Na watu ambao wamekusimamia kwa anga yako wengine sio wazuri. Nataka uangalie aliye karibu na wewe umwambie, wewe unajitafutia moto kwa kuwa mwalimu ambaye mahali ambapo haustahili. There are some people they can advise you badly. Wanaweza kukushauri vibaya, wanaweza kukushauri vitu ambavyo sio vya kawaida. Miaka kadhaa zimepita, nilikutana na dada moja yuko kwa ibada hata leo. Alikuwa na challenge ya ndoa. Na kwa sababu alikuwa na challenge ya ndoa, akakutana na mtu ambaye pia alikuwa na same same challenge ya ndoa. Yeye alimshauri akamwambia, mimi niliachana na mzee, rudisha watoto wako nyumbani, twende tutangetange tauni hii. Alipokuja kwangu nilimkataza. Ashukuriwe Mungu amesimama mpaka wa leo na ako kwa huduma kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza nataka ya kwamba ukijua ya kwamba chochote utaenda kuzungumza kwa mtu, Bwana asifiwe sana, kuna hukumu ambayo utapatiwa. Enda haribu maisha ya mtu, enda chochea mtu, enda toa mtu kwa mapenzi ya Mungu, enda toa mtu kwa kanisa bila sababu, enda chochea maneno ya uongo, ukijifanya wewe ni mwalimu kwa kuharibu, kuna vitu ambavyo utalipa. Kuna vitu ambavyo utapigwa. Enda tolea watu dhabihu, tunatoa sadaka ya kufunga watu, ya kuharibu watu kwa sababu ya weaknesses za watu ama vitu fulani. Wewe jifanye mwalimu tu, lakini kuna hukumu ambayo utapigwa nayo. Anasema ya kwamba judgment yako itakuwa kubwa. Sasa anarudi anasema nini verse 2? Anasema ya kwamba maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awazaye kuizuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, twende sasa. 3. Angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili watutii. Hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivunia matendo makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Verse 6 anasema nini? Na ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto na jehanamu. Ambia mwenzako ulimi inawasha moto mpaka jehanamu. Verse 9 inasema nini? Verse 9. Verse 9, nataka turuke 9. Verse 9. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, kwa huo tunamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo unawalaani wanadamu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Unasikia? Kwa the same same ulimi unaabudu Mungu, na kwa the same same ulimi anakuambia unalaani wanadamu walioumbwa na nani? Kwa mfano ya Mungu. Sasa anarudi kusema nini verse 12? Okay, wacha twende 10. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Verse 12 inasema, ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zaituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji na chumvi na maji matamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia nyingine, Mungu alikuwa akizungumza kuhusu jinsi tunatumia maneno na kuongea katika maisha yetu. Nimekuwa usiku nikiomba na Mungu akaniambia, Solomon, kuna mashtaka mengi kwa anga ya watu. Kuna watu wametumia maneno vibaya. Kuna watu ambao wako kwa kategori ya kulaani watu. Kuna watu ambao huwa wanafunga watu. Na kwa sababu ya maneno haya, tunaweza kuwa tunaomba sana, tunafunga sana, na kwa sababu tunaongea vibaya, nguvu za maombi na nguvu ya kile ambacho unaomba hakidhihiriki.
Roho moja ambayo inatakiwa ishuke kwako when you speak a word, na hiyo neno unapoiongea, kinywa chako kikiwa kizuri, lazima iwe na matokeo. Utaposema watu wapone, watapona. Utaposema Moi's ikombolewe, itakombolewa. Utaposema watu wapate pesa, watapata pesa. Utaposema ndoa yangu ipone, itapona. Lakini ni kwa nini tunaomba na tunazungumza sana na hakuna maneno? Ni jinsi tumetumia vinywa vyetu vibaya. Kama unaweza tame your tongue, kama unaweza tumia kinywa chako vizuri, number one, lazima upate jawabu. Ndio mahali tumesoma mahali pale, akasema ulimi ni kakiumbe kadogo, lakini kanaweza kupeleka jehanamu. Akasema hii ulimi na kinywa chako unaongea kinatumika kumwabudu Bwana na pia kinatumika kulaani watu walioumbwa kwa mfano ya Mungu. Akasema katika kinywa kimoja hakiwezi toka maji mawili, maji safi na maji mbaya. Akakataza hiyo kitu, akasema haiwezi toka. Sasa leo kuna kitu kinaitwa effective words. Unaweza ongea maneno na Mungu afuatilie. Nilikuwa nikiuliza Mungu, ni kwa nini tunaomba maombi mengi? Tunafunga kama jinsi next week tunaanza maombi hapa ya kufunga mpaka Jumapili. Tumefukua juzi kwa maombi ya fasting ya 40 days. Tumekuwa kwa chain prayers. Kwa nini hakuna changes? Kwa nini vita vinaongezeka kwa kanisa? Kwa nini watu wanapigana? Kwa nini watu hawana huruma? Kwa nini watu wanatoana nguo? Kwa nini watu wanaombeana kinyume? Bwana akaniambia hii ndio sababu hamupati majibu. Hii ndio sababu hakuna results. Unaona hakuna matokeo kwa kitu ambacho unafanya. One of the things nataka ujue siku ya leo kanisa, Mungu hutumia kinywa chako kuleta suluhisho. Mungu hutumia kinywa chako kuleta majibu. Mungu hutumia kinywa changu kutangaza uponyaji. Mungu hutumia kinywa changu kutangaza ukombozi. Kama unataka majibu kwa maisha yako, kuna vitu ambavyo utawachana. Kuna maneno ambayo utawachana. Kuna vitu ambavyo utatoroka. Kuna watu utaanza kuona jinsi Mungu anawaona. Utaanza kuona jinsi Mungu anawaona. Wale mlikuwa hapa asubuhi niliwaambia mimi sina shida na walevi tauni hii. Hata wakuje wote kwa ibada. Sina shida na wachawi, sina shida na waganga, sina shida na wale wanafanya ukahaba tauni hii. Sina shida na hao, ninawataka kwa nyumba ya Mungu. Waje wanisikilize mahali hapa. Nikisoma historia ya Biblia ya Yesu. In fact ninaomba hiyo kanisa ije na ifyuke siku ya leo. Lakini kabla haijashuka na kuombea ujazwe roho. Kwa sababu kuna aina ya utoto iko ndani yako haiwezi kukuruhusu kuelewa vitu za kiroho. Yesu siku moja akiwa ameketi mahali kwa nyumba, nafikiri alikuwa ameketi kwa kiti kama hiki. Akaketi hapo akanyamaza vizuri kwa kiti akakaa. Alafu maandiko yanasema mwanamke mmoja kahaba akaingia kwa nyumba. Na alikuwa na nywele nzuri sana. Akainama akaanza kumpanguza miguu mwanamke kahaba. Ambia mwenzako mwanamke kahaba. Wale walikuwa na ulimi mbaya mbaya hapo kama ya wale wengine wa kanisa ya Somali wakaanza kuongea. Sasa ameshikwa na malaya, kahaba amekuwa mahali hapo, anampanguza miguu, sijui anafanya nini, anafanya nini. Ninaomba hao makahaba wakuje hapa leo na wakuje wanioshe miguu na machozi yao. Nione majambazi kwa nyumba ya Mungu. Wakianza kusema Solomon ameanguka, Solomon amebackslide, Solomon anaenda kuwa jambazi hapa, anashikwa na malaya miguu. Mwambie Yesu alikuwa na injili aina gani? Malaya walikuja kumuosha hapo. Alikuwa na injili aina gani? Leo kama malaya kamoja akikuja kwa kanisa, mashindwe, fire, sadaka, kata miguu. Unakata miguu ya malaya ya nani? Na wamekuja ukombozi kwa nyumba ya Mungu. Ambia mwenzako ujinga utawacha, utoto utawacha. Ambia mwenzako total gospel, total power, total wholeness. Akiwa ameketi kwa kisima, mwanamke mwingine akakuja ameiba bwana wenyewe. Mkora akakuja akakombolewa. Leo akikuja kwa nyumba ya Mungu, wewe ndio unawafukuza na hiyo ulimi yako. Baada ya kutumia kinywa chako kuwabadilisha, unaona dhambi. Unaonea mchungaji dhambi, unaonea yo jirani dhambi, unaonea praise team dhambi, unaonea wazee dhambi. Ambia mwenzako ni gospel aina gani hii unahubiri wewe? Na Yesu akasema mimi sikuja kwa sababu ya watu wazuri, nilikuja kwa sababu ya watu wabaya. Si Mungu niletea watu wabaya kwa hii town, so niletee hapa Kenya, so walete kwa hii madhabahu, niwahubirie injili ambayo itawaweka huru. Sema fire, sema nakataa utoto katika jina la Yesu. Sasa ukikuja hapo kianza, Baba, kwa jina la Yesu naomba uponyaji, na mdomo yako inabeba sumu. Ninaomba wafunguliwe na umewafunga tayari. Ninaomba wafunguliwe na umewanenea mabaya. Nani atabadilika? Utabadilisha nani hapa? Tunaomba Baba tupatie watu 15,000 wa Moi's Bridge. Na wewe umekatakata kamoja kalikuja hata kajui kuchanua nywele, umekakatakata huko Kenya. Na unaambia Baba hapa nafungua. Niliambia wengine hapa juzi. Wewe tunaomba financial breakthrough. Na watu Mungu akinua kwa nyumba ya Mungu wanatoa pesa, wanatoa vitu zao, unasikia wivu, unasikia uchungu, unawafunga, utalala njaa ukiona kwa macho na umejazwa roho. Nakwambia utafungiwa nyumba, utalala njaa, utaaibika, utakosa mavazi, utakosa chakula. Na huko hapo Mungu ametuletea suluhisho kwa nyumba ya Mungu. Na wewe hapo tu unajua kanajigambaga kakileta pesa kameshika roho ya pesa, unataka shike roho ya nani? Hata mimi ukiniletea pesa unijengee kanisa, obvious umeshika roho yangu.
Nitakuombea usiku na mchana. Naomba mlete saa hizi. Nini wewe? Mumenitengenezea TV, mumeshika roho yangu. Ona vile inaonyesha smart. Mumenitengenezea. Sasa unataka nani alete? Sasa hapa kuna ujenzi inaendelea. Kuna watu wanajenga. Tunataka pesa. Tunataka, juzi tumekuwa pale kwa radio team jamii. Wanataka twende pale kesha usiku, inataka pesa. Si mtu anitafutie 10,000 niende next week. Nifanye kesha usiku yote hapo kwa radio station. Wanataka pesa, mtu ananipea pesa, unasikia baba tunamfunga, kwa nini aliletea pastor? Ambia mwenzako my vision inataka watu waniletee pesa. Sasa unaona unafunga, unawafagia, tunawakata. Utahubiri injili ya aina gani wewe? Hiyo kinywa yako. Na Mungu amesema tutumie vinywa vyetu kubadilisha. Hata leo by force by fire, kwa hii madhabahu unabadilisha roho yako. Nasema roho yako igeuzwe iwe moyo wa nyama. Natangaza nyumba yako itageuzwe, ndoa yako igeuzwe, biashara yako igeuzwe. Nafungua pesa kwa anga yako. Natangaza kibali cha Bwana, natangaza promotion, natangaza favor. Huyo mgonjwa apone, huyo mama akombolewe. Natoa watoto wako kwa jela, na watoa kwa ulevi. Sema fire, sema fire, wakombolewe. Unajenga kwa maneno ya kinywa chako. Na wewe ndio uko tu hapo unatumia mdomo vibaya. Unatumia hapo, unatumia hapo, unanajisi anga yako. Unafunga 40 days, unaenda miss. Mtu anakuja hapa juzi hata ajui cheki inaendelea, ananunua gari. Unafunga 20 days, kengine kanakuja hata kajui ni nini, kanasimama hapo naekelea mkono kanapona. Nawe uko hapo tu unahangaika juu ya mdomo yako ni mbaya. Unapata mtu innocent unampoteza. Tunaomba urejesho Baba, turejeshe kanisa, turejeshe waliotolewa kwa nyumba ya Bwana. Wewe ndio unaongoza hiyo maombi, wewe ndio unafanya, na wewe unafukuza wengine kwa nyumba ya Mungu. Ambia mwenzako uganga na uchawi by force by fire inaenda leo. Tunapohubiri injili ya Yesu, wewe ndio unaenda kuharibia watu malango huko. Unajua pastor, sijui vitu gani, sijui vitu gani, sijui vitu gani. Wachana. Ndio nguvu ya maneno yako ijibiwe. Ambia mwenzako nguvu ya maneno ya kinywa chako kijibiwe. Ambia mwenzako ndio maneno yako yajibiwe. Mwambie tena kwa sauti, ndio maneno yako yajibiwe. Mwambie tena kwa sauti, ndio maneno yako yajibiwe. Ndio maombi yako ijibiwe. Ndio kile unaongea kiwe na nguvu. Kuna vitu ambavyo utawacha. Number one, kile ambacho utawacha. Number one, ambia mwenzako lying tongue. Roho za uongo lazima uache by force by fire. Anytime you speak lies, inakausha ulimi wako. Na leo kuna watu wengi kwa nyumba ya Mungu ni waongo. Tumezungukwa mpaka mawahubiri waongo, mpaka manabii waongo. Tunatoa ushuhuda za wenyewe. Siku moja nilienda kuhubiri crusade, ni zamani. Kaa hapo na nikasimama kwa mkutano ati nikujaza watu ninawatia moyo na ni uongo. Kasema Bwana Yesu asifiwe. Nimeona vilema wakitembea, nimeona vipofu wakiona, na sijaona kwa macho hata kamoja sijaona. Ni wale naonaga wa TV wa wenyewe. Alafu hapo kulikuwa na mlemavu amekaa kwa wheelchair, tukaangaliana namna hii. Kai. Na ndiye alikuwa praise team wa hiyo kanisa. Anaimbia kwa wheelchair akifanya fanya, akajua kuna mtu anamshaga miguu ya watu. Si nilijipea shughuli. Na wewe Bwana anaweza hata kama sio leo. Sema nini? Mali umesikia, ambia mwenzako nimesikia. Nilisikia Mungu aliponya wagonjwa, nilisikia vilema walifanya nini? Mahali umeona kwa TV, shukuru Mungu umeona kwa TV. Wacha kwenda kutoa ushuhuda yenye hujaona. Wacha kwenda kuongea mambo ya uongo kwa madhabahu. Leo kuna roho ya uongo imezunguka kila mahali. Hata wengine mnanisikiliza, mnanitazama asubuhi tu mumedanganyana. Hata wewe unacheka umedanganyana tu. Umedanganyana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umedanganya mpaka watoto, roho ya uongo inamaliza nguvu. Sasa ukianza kuombea watu hawaponi. Ukiitisha Mungu shuka hakuna miujiza. Jambo la pili, contented tongue. Ambia mwenzako contented tongue. Watu wa kubishana. Unapenda kubishana maneno, kitu kidogo, siasa, politics. Kwa kanisa tunataka kujenga ubishi, nyumbani ubishi, kwa ndoa ubishi, kubishana inakula mdomo yako. Maneno ya kinywa chako kinaisha. Kuna maneno hapo kubishana bishana hii. Ndio kuna vitu zingine mimi sitaki. Nimekuwa nikiongea na mke wangu nikamwambia, mama, kuna vitu mimi sitaki kwa kanisa na sitaki kwa maisha yangu. Mimi najua nimeitwa kukomboa watu. Nimeitwa kupenda watu. Watu wote wamekuja hapa, Mungu anajua ako na suluhisho hii madhabahu. Lakini kuna vitu mimi sitakubali. Kuna vitu mimi sitapenda, sitabishana na watu. Kwa nikimwambia mali imefika, sitabishana, sitangangana na vitu zingine. Ninakataa hii roho. Sasa hata saizi tukisema nimeona tunataka kununua hii microphone. Ni microphone, tunataka kununua keyboard. Watu walibishana hapa wakaharibu. Kuna siku hapa kanisa ikianza tulinunua hii keyboard ambayo imezeeka hapa.
Nikaweka watu nikijua wataninunulia keyboard. Nikaambia kaa chini, tunataka keyboard ya pesa fulani. Na hii keyboard tunataka ni pesa fulani. Mpange vile tutaitisha hii pesa. Na kwa sababu nyinyi wakana kamati, muone mtatoa pesa ngapi ngapi ndio tuitishe wengine. Wakatukanana hapo tukuza ni keyboard na gani? Yamaha namba ngapi? 454. Mnataka nini? Hii keyboard ni 50,000. Pesa ngapi ngapi? Sisi kamati 2,000 mbili. Wakatukanana, wakavurutana, wakatoka wote wakaenda. Kung'ang'ana kubishana ka kitu kadogo hapa hivi. Ni nini hata tumefanya hapa? Hata juzi tulikuwa na crusade hapa. Kaambia watu kaa chini mpange hapo, wakaenda estimate budget ya crusade. Nikarudi wakaniletea hiyo ripoti, nikasema hii kitu haitoshi, nikawarudisha huko. Wakaanza kubishana hapo. Unaona watu wanabishana. Watu wapo kubishana. Kitu kidogo kwa ndoa unabishana, vitu ya kukaa chini muongee mnabishana. Mimi nimejifunza hata leo niende nipate TV zimeangushwa kwa nyumba, zimevunjwa zote kwa nyumba, nipate hizo vitu. Hiyo sio kitu ya kwenda kupigana kwa nyumba. Ni kuita mama kumuuliza hivi vitu zilianguka namna gani? Aniambie watoto walipanda juu, sijui tulikuwa tunavuruta, tukafanya, tukafanya, tukafanya. Sasa we unakuja hapo unabishana, ulikuwa wapi na bibi yako alikuwa jikoni? Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Siku moja niliingia kwa nyumba nikapata TV imekaa hivi, hivi, imelaliwa hivi, imenyonyolewa imekaa hivi. Nikaangalia mpaka nikacheka. Sasa hii wamenivunjia tena TV nyingine hii. Alafu mama alikuwa jikoni. Sasa nikarudi nikamwambia mama, TV leo imeanza kufanya masama zote hapa, nini mumefanya? Nikamwambia mimi nilikuwa kwa nyumba, mtoto ndiye alishika akanyonyolea juu. Okay, ilinipatia jawabu. Ambia mama ilinipatia jawabu. Huyo mtoto kesho yake nilimpeleka shule, ndio aache kupandaga mameza kwa nyumba. Nimpeleka akiwa na miaka 2.5 shule. Na normal mtoto anatakiwa enda na miaka ngapi walimu mko hapa? Shule? 3. Alienda na miaka 2.5 kwa shule, nilimpeleka hivyo. Na leo ameenda akienda kabisa. Nikaleta solution. Sasa saizi Mungu akanisaidia nikapata TV nyingine nikarudisha hapo. Sasa leo anajua kuoperate hizo nyonyolea, amekuwa mkubwa. Sasa wewe mpaka ubishane, upige mama mwambie mjinga, atembeage na TV jikoni, si ungepeleka bedroom, sijui ungefanya, ambia mwenzako acha ujinga wewe. Nyinyi wazee hapa mnaniangushaga sana wewe. Alafu wengine mko na wazee, mko na wamama wanapenda kushikwa shikwa na kuhagiwa hagiwa. Baada uhagi unaangalia tu. Akwambia ni hagi leo next week ninarudi hapa conference ya wazee hapa. Kila mtu ako na bibi, utakuja na bibi yako hapa. Na utahaga hapo, utabeba kwa mgongo. Unavyo mnaniangalia vizuri. Utabeba kwa mgongo hapa, unanyosha nyorosha hii, unafanya fanya hivi, na nitakuwekea wimbo yenye unapenda. Kwanza unitafutie ile ya msichana mrembo kama wewe. Kitu gani kinakufanya wewe umemuoa, ulimchukua hapo? Sasa unajua anapenda kusifiwa, anapenda thank you, anapenda wewe unajikausha hapo, hata unaangalia hapo kama sijui jeshi. Okay, nimetoka huko. Ambia mwenzako acha hii maroho ya kubishana bishana hapo. Niliuza mke wangu unapenda kufanyiwa nini? Ile maneno aliniambia bado ninang'ang'ana. Lakini nimeingia kwa system. Ambia mwenzako tumeingia kwa system. Jambo la pili, ambia mwenzako jambo la tatu. Boastful tongue, roho ya kiburi, kujisifu sifu na kujigamba-gamba. Mimi ndio nilifanya, mimi ndio nilifanya, mimi ndio nilifanya, mimi. Inaua nguvu za maneno kwa kinywa chako. Huwezi pata results. Jambo la nne, ambia mwenzako jambo la nne. Uncontrollable tongue. Kuna watu they cannot control themselves. Akianza kuongea hawezi jizuilia. Hata ile vitu anaongea ni mbaya. Ambia mwenzako ni mbaya. Unaongea vitu mbaya mbele ya watu na ikusumbui. Hawezi jicontrol. Mimi sina shida na hiyo. Hata saizi ninajua mimi ni Mkenya 100%. Siasa ndio hii iko saizi. Hata kama ndio kuna kiongozi haupendi, kuna kiongozi unachukia, kuna nini, hii ni vitu za kunyamaza. There are some politics toka ndani itachafua mdomo yako, itachafua unajisi wako, nini kinywa chako. Mimi huwa ninawaambia mimi ni pastor wa Kenya. Hapa niko na, sasa hata saizi ashukuriwe Bwana. ODM na UDA ziliungana. Sasa sijui inaitwa ODUDA ama inaitwa UDA OD, sijui inaitwa nini. Ziliungana. Ambia mwenzako tumerudi pamoja. Nashukuru Mungu. Sasa mimi ni pastor wenyu wote wa ODM, wa UDA, hata wale wa wapi na wapi, mimi ni pastor wenyu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi leta siasa hapa ya hivi na vitu gani ya kuanza kutubishana hapa. Hata Mungu akinizungumzia, kuna watu hapa nilizungumziwa nikaambia watu kadhaa hapa hakuja, pastor nimeonyeshwa mtu fulani, nikawaambia huyo ni kiongozi. Hata Mungu akizungumza, kuna vitu zingine siwezi ongea hapa kwa kanisa. Lakini sio sababu ya kuongea kupita mipaka. Sio sababu ya kutukana president. Sio sababu ya kutukana mtu ambaye haupendi. Sio sababu ya kuongea Church politics sio sababu ya kuongea. Umeona hata juzi kumekuwa na mazishi ya Pope, watu wanaongea mpaka kwa kifo. Watu wanaongea ule former alikuwa wa IEBC Chebukati alikufa, watu wanaongea wanatukanana. Mama mwingine mtoto wake amekufa, kiongozi Nairobi, tunaongea uncontrollable tongue na watu wanaomboleza. Nyinyi hamjui uchungu ya kifo. Kuna watu enda ongelesha mwenye amepoteza mtu wa karibu, uone uchungu yenye wanakuaga nayo. Niona mama yangu akilia akisema, Mungu singache mzee yake hapa, hata kama ni kirema tu, hata kama nitambebaga kwa mgongo, nimbebage nikitembea naye. Mama mwingine aliniambia juzi, pastor, ninateseka kwa sababu hakuna mtu ananisikiliza. I wish mama yangu angekuwa hai, niende tu nimlilie, angenisikiliza. Najaribu watu wanisikiliza, hakuna mtu ananisikiliza. Watu wote wananihukumu. Baba yangu alinitesa, akaoa mke mwingine akanitesa, akamweka huko kando, akanitesa mimi. Sasa nitakimbilia nani pastor, na hakuna mtu ananielewa, mpaka nikalia machozi. Sasa watu wamekuja wakitaka wapokelewe, wakitaka akuja apate msaada kwako. Wewe ndio huyo maneno. Maneno, maneno. Nyinyi hamjui uchungu ya watu. Unafikia ni watu wangapi wanatuomba kuwa baba? Mwingine ananiambia tafadhali kuwa baba yangu kabisa wa kiroho na ukuwe baba yangu mzazi. Nataka kukuadapt kama baba. Sina mtu wa kunisikiliza. Mwingine nisikia hapa kwa ofisi akiambia mama, tafadhali si unipatie nafasi uwe mama yangu. Sina mama, uwe nafasi ya mama yangu. Na wewe unacheza tu. Ndio unaona wakati mwingine I'm serious hapa kwa church. Kuna watu nimeimpress ati kwa sababu ninajua chenye wanapitia. Sasa hii roho ya kuongea, unapita mipaka. Kwa nyumba unapita mipaka, kwa familia unapita mipaka, kwa kanisa hata tukiitwa tukae chini kidogo unapita mipaka. Sema fire, sema fire, na kataa kwa jina la Yesu. Lazima kinywa chako kiwe na lijamu. Jambo la nne ama sijui la ngapi? Ambia mwenzako wrong attitude. Ambia mwenzako wrong attitude. Kuna watu kile kimefanya hata leo hawawezi change na Mungu hawezi watumia. Wako na attitude mbaya, nia mbaya, mawazo mbaya, nia mbaya, attitude yao ni mbaya. Kila kitu akikaa anafikiria, akiwa kwa kanisa vibaya, hata akikaa hapa aone huyu amekaa karibu, mawazo mbaya. Akiona ndugu amekusongea, mawazo mbaya, nia mbaya. Akiona dada amekusongea, nia mbaya. Akiona sijui nini. Fika wakati nikasikia ni kama nitatoa hii ofisi hapa niibomoe kabisa, alafu nipeleke Eldoret, sababu ya nia mbaya na mawazo mbaya, wrong attitude. Nilisikia ni kama ndaitoa nibomoe niende nikage Eldoret huko. Nipeleke huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nia mbaya. Mtu akikuja kwa ofisi nia mbaya, akikusalimia nia mbaya, akikuchekea nia mbaya, akikusongea nia mbaya. Wrong attitude. Na uko hapo na unaomba, unaita Mungu akujibu. Mungu atakujibu nini? Sasa ndio imeleta delay. Kama kuna kanisa na huduma inatambulika hapa Moi's Bridge, hapa Kenya kwa maombi, wanajua Mount Zion House of Prayer. Na kama kuna huduma wakati mwingine inakuwa na vita vingi ni hapa. Unaangalia watu wa dini hawapigani. Wengine wanajua hata makuhani wao, wengine ni walevi, wengine ni wakora. Kuna huduma zinafungwa from Sunday to Sunday ndio zinafunguliwa. Na hawana vita na mtu yoyote. Hata ukipitana na wamekaa huko, anasumbuanagi na mtu. Wewe unaomba kila siku vita, attitude, vita. Hata saizi kuna mtu anapanga vile ataenda kupigana leo. Attitude, vita. Hata tukihubiri ukweli inatwistiwa. Unatwist, hutaki ukweli, unataka tu ibadilishwe badilishwe hivi. Hata ukihubiri ukweli. Tulikuwa juzi kwa Radio Jamii huko. Tukaenda tukakutana na manager huko, akatuambia, "Pastor, we thank God for you. Hata tulikuwa tunataka kuja kukutafuta sisi wenyewe Moi's Bridge. Sababu number one, you preach total gospel. Number two, unahubiri ukweli. Number three, kuna mipangilio kwa mahubiri zenyu mnafundisha." Sasa imefanya TV yetu, radio yetu imejulikana huko. Mpaka ilifanya nikapewa allowance ya kipindi kingine cha asubuhi, na kipindi chetu kilikuwa ni cha jioni. Asubuhi kaanza kuwekwa asubuhi saa 2 asubuhi. Sasa inachezwa saa 2 Jumapili asubuhi na saa 2 Jumapili usiku. Hii asubuhi ni free. Sasa wewe uko hapo, attitude yako ni mbaya, kwa kanisa ni mbaya. Hauoni watu wakichange. That's why when you pray for people they are not changing. Mtu akikuja kwa kanisa unaona mwenye dhambi. Huyo mtu ni mzuri, taa iko ndani, anapenda church. Mtu akikuja hapa kana kaudhaifu unaona ni jambazi. Mtu akikuja mahali hapa ndio huyo. Na huwa ninawaambia check your level of spirituality. Kwa kanisa kama hii kuna watu kiroho wako university. Kwa kanisa kama hii kuna watu kiroho wako college. Kwa kanisa kama hii kuna watu kiroho wako secondary. Kwa kanisa kama hii kuna watu kiroho wako primary. Kwa kanisa kama hii kuna watu kiroho wako baby school. Wako chini hapo ni watoto.
Watoto kwa kanisa kama hii. Sasa wewe uko university, unafuatana nini na mtoto wa primary? Unafuatana nini na baby? Sometimes wanaangalia nashindwa hii uchanga ni nani atakukomboa? Unaona wewe unaelewa, wewe umekomaa. Unaenda kupigana na katoto kadogo ka baby class. Unaenda kupigana na msichana kingine kia class 8. Na wewe level yako mwenye uko level ya juu. Sasa pata utumie level yako ya juu, urudi chini, uamke na yeye. Uamke na huyo mtu, unapigana mpaka unaumiza katoto ka wenyewe hapo. Jana Mungu alinisaidia, nikaenda harusi mahali. Alafu nikaenda na watoto wangu, nikawabeba wote, nikaenda na wao. Bwana asifiwe sana. Nikawabeba nikaenda na wao. Tukamaliza harusi huko, tukafanya nini? Nikawapeleka mahali tukapumzika masaa mawili kidogo. Nilirudi level yao ndio nikaa na wao hapo. Level yao. Najua ni watoto, level yao. Nikarudi chini nikajifanya hapo, naangalia na wauliza sijui nini, sijui vitu gani. Tunaulizwa mnataka muwatch kipindi gani kwa TV mahali tulikuwa. Naona hawa wamefurahia sijui vitu gani, nikamwambia ninarudi level yao. Sasa unapata kimutu kia university kiko kwa baby na kinajikausha hapo na ma university yako na makiingereza yako hapo na madegree yako. Si wewe ndio cartoon. Ukikomaa, ambia mwenzako ukikomaa utajua kukaa na watoto. Ukikomaa kwa kanisa utajua kani katoto, katoto kaulizwagi maswali. Katoto kanashikwagwa kanavurutwa njia, unakaonesha njia. Sasa your attitude. Your attitude. Hata kwa church hapa kuna watu wakifanya makosa hata wengine hatuwafuatiliagi, lakini wewe mtu mkubwa jaribu uone. Ambia mwenzako wewe jaribu uone. Jaribu uone, jaribu uone. Hata town yote inajua mimi mhubiri, jaribu uone. Ambia mwenzako Solomon, jaribu uone. Hata walevi wanajua, hata umbwa za town zinajua hapa ni kubaya leo. Lakini kuna wengine unaangalia hivi unasema akakuja, unashika unapigia huku nyuma kidogo na mnaenda. Mimi sisemi hivi ujifanye kitoto hapa nitakugonga. Jifanye kitoto hapa nitakugonga hapa hivi. Hata ukikasirika, I love my work. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifanye mtoto tu hapo. Sasa ukijua huyu ni mtoto utajua jinsi ya kukaa. Ambia mzako, mtoto anaweza kukupaka uchafu. Hata asipoongea mwambie wewe unajifanya kitoto hapa tu. Asipoongea mwambie jifanye kitoto hapa tu. Mwambie mwenzako mtoto anaweza kupaka uchafu. Mtoto anaweza kukusengenya. Mtoto anaweza piga nduru. Mtoto anaweza kukuharibia jina, lakini mtoto huwa anasema ukweli. Hata ukienda uharibu vitu kwa nyumba, sikia mtoto, baba, huyu alikula sukari, huyu alifanya, ni ukweli, kanajuaga na ukweli, kanaongeaga ukweli, kakichanganya yote. Sasa hiyo sio kitu ya kukuweka hapa ma stress ati mtoto amekutukana na unajikasirisha, unajikalisha nyumbani, siendi kanisa, mtoto alinitukana. Iko watu mahali hapa mkiongeresha watu wanazimia moyo. Wanazimia moyo. Bwana asifiwe sana. Na jambo la mwisho, change your attitude towards people. Badilisha mawazo yako kuhusu watu. Na jambo la mwisho, murmuring and complain. Roho hii ya kunungunika na kucomplain ilifanya Waisraeli wakakufa kwa njia. Anytime you murmur, anytime you complain, kila wakati unanungunika, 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 mdomo yako inaishaga nguvu. Inaisha nguvu, kinywa chako kinaisha nguvu, hauwezi pata majibu. Sasa leo kuna watu midomo iliisha nguvu, majibu hakuna. Ndio unaona unaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukirudi jioni hakuna kitu umepokea. Tumetoka Eldoret juzi. Nikawa Eldoret, nikafanya huduma, nikafanya huduma, nikafanya huduma, nikafanya chenye nilifanya, chenye nilifanya, chenye nilifanya. Nikamaliza nikarudi nyumbani. Nikarudi nyumbani. Kaambia Mungu nimefanya kazi yako. Mungu mnisaidie. Kuna watu wachache nikalipia fare. Pesa zingine tukanunua nunua vitu za kamera zenye tulikuwa nazo hata ikaenda excess. Kaambia Mungu nimerudi nyumbani. Mungu nikumbuke. Nimefanya kazi yako. Tumekuwa kanisa ingine huko juu, maridadi huko, tumefanya mikutano tukamaliza. Siku complain kwanza niliambia pastor, mimi nimekuja mahali hapa, ile pesa ungenilipia hoteli ya kulala, tafadhali chukua uweke kwa mkutano. Mimi nitakuwa narudi nyumbani kila siku. Nakuja na gari, nikatafuta pesa nikajiwekea gari mafuta. Nikiambia Mungu ni kazi yako nimefanya, mahali huko mbele tutakutana. Ambia mwenzako mtu mkubwa anajuaga chenye anafanya. Hii roho ya manunguniko, ukifanya kitu kidogo unalalamika. Oh, sijui Mungu ilifanya Waisraeli wakasuffer delay. Wakasuffer delay. In fact maandiko inasema Mungu anachukia complaints and murmuring. Mungu hapendi. Ilifanya wakakufa kwa jangwa mapema. Katoka hapo mapema.
Sasa leo kwa kanisa kuna watu wamejenga vitu, umefunga watu, umebomoa watu, walizungumza maneno kwa anga, umelaani watu, wengine wametolewa mpaka sadaka na dhabihu. Unakosa, tunaitisha pesa ya kujenga, wewe unatoa dhabihu ya kufunga mtu, ya kufukuza mtu church. Unatoa pesa ya kufunga watu, ya kuharibu watu. Wengine tumeombea watu kinyume. Naombea kwa sababu alikupinga tu kwa kitu kidogo. Baba, nimemchase aende fire. Na unatoa sadaka hapo. Leo kama nabii kwa hii madhabahu, na wale wanatusikiliza na wale wanatutazama, mtu yote alitoa sadaka akakufunga, nimeiparalyze, nimecancel kwa jina la Yesu. Kama nabii ninafuta maneno mabaya kwa anga yako. Sema by force by fire. Kila maneno mabaya yeyote aliniombea kinyume, yeyote alinitakia mabaya, sema ninafuta, nina cancel, na ikataa katika jina la Yesu. Sema by force by fire. Kila maneno mabaya catch fire, catch fire. Yeyote alikuombea kinyume, yeyote amekuombea kinyume, sema fire, sema fire. Yeyote alitoa sadaka kinyume na maisha yako, sema fire. Yeyote alienda kwa mlima akaomba kinyume na maisha yako, sema fire. Nina cancel maneno mabaya na ikataa by force by fire. Ninaifuta kwa anga, ninakataa. Yeyote alitumia ulimi kuongea maneno mabaya kuhusu kanisa, sema fire. Tunafuta, tunavunja, my God. Yeyote aliyetumia maneno ya kinywa chake kuongea vibaya kuhusu kanisa lako, kuhusu biashara yako, sema fire. Navunja hiyo laana, tunavunja hiyo madhabahu na ikataa. Nasema fire. Madhabahu ya maneno ambayo yameinuliwa, yakatolewa sadaka, yakatolewa dhabihu, yakazungumzwa baba kinyume na kanisa, kinyume na maisha yako, ninafuta, ninafuta, my God. Yote walipiga anga yake kwa maneno, wakamtoa kwa kanisa, wakamtoa kwa biashara, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Wacha akuje, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Watoto wa madhabahu haya waliombewa kinyume, hii ni ishara. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, Holy Ghost fire. Yeyote aliombea kinyume, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Bomoa kwa jina la Yesu. Kuna watu waliombea watu kinyume, wakatoa watu anga kwa kanisa. Kuna watu waliposikia unabii wa maana kwa maisha yao wakanena kinyume. Sema fire, sema fire, ya, ya, ya. Holy Ghost fire. Sema tunafuta hiyo maneno, tunafuta hiyo maneno. Hii ni ishara. Huyu alitolewa na maneno ya uongo kwa kanisa. Huyu ndio huyo. Ona Mungu amemleta kwa nini? Mungu amemleta kwa nini? This is a confirmation. Alikuwa financial partner kwa kanisa, alitupea makondoo kwa mikutano, pesa alitupea, vitu alitupea kwa nyumba ya Bwana. Lakini waganga na wachawi wakaongea kinyume, wakamfunga kwa ulimi zao. Tena peana vitu kwa kanisa. Sema by force by fire. Sema by force by fire. Tunabomoa hiyo madhabahu, tunavunja hiyo madhabahu. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Sema tuna cancel maneno ya uchawi kinyume na maisha yako, kinyume na huduma yako, kinyume na kipawa, kinyume na kanisa, kinyume na huduma, kinyume na nchi yetu, kinyume na Moi's Bridge, kinyume na vipindi vya redio na TV. Sema fire. Lazima waachiliwe kwa jina la Yesu. Lazima waachiliwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima waachiliwe. Lazima waachiliwe. Nasema lazima waachiliwe. We concentrate na mimi, sema lazima waachiliwe. Inua mkono wako, sema baba yangu, baba yangu, kila unabii mbaya ambao umetolewa kwa anga yangu na yeyote ametoa, sema fire, sema fire, sema na cancel. Tunabomoa hiyo madhabahu, kila unabii mbaya kinyume na biashara yako, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Tunaicancel, tunakataa. Sema kila unabii mbaya kinyume na ndoa yako, sema fire, sema fire. Tunaikataa, tunaibomoa. Sema baba yangu, baba yangu, kila unabii mbaya kinyume na watenda kazi kwa kanisa, baba, viongozi, my father, waombezi, my father, sema fire, sema fire, sema fire. Tunabomoa, tunakataa, sema waachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wana maneno mabaya, unabii mbaya, sema unabii mbaya.
Mtu anaona mtu anainuka kipawa kuisha, unafunga kipawa cha wenyewe. Alafu hao wengine nashangaa wanafunga na wanataka kwenda kufanya kazi ya Mungu. Wanafunga kazi ya Mungu na wengine na wanataka kwenda kufanya kazi ya Mungu. Nimekusalamia kwa jina la Yesu. Sasa ufunguliwe, sema afunguliwe. Nyosha mkono wako hapa, rusha moto hapa, sema afunguliwe. Sema arejeshwe maisha yake. Sema tunamtoa kwa dunia, tunampanda kwa nyumba ya Bwana, tunampanda kwa nyumba ya Bwana, tunampanda kwa nyumba ya Bwana. Sema by force by fire, anga yake iachiliwe, yeyote alizuiliwa. Sema fire, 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 sema fire. Wekea mkono kwa tumbo, sema fire, sema fire. Haya, fungua huyu. Sema watoto wa Mount Zion mahali wako na walifukuzwa kwa kanisa kwa maombi mabaya, na wale wanatutazama, sema tunawarejesha, sema tunawarejesha, sema tunawarejesha. Tunatoa maneno mabaya kwa anga yao, tunatoa unabii mbaya kwa anga yao, tunatoa uchawi kwa anga yao, tunavunja hiyo madhabahu. Sema fire, sema fire. Wafungue waliorudishwa kwa dunia kwa pombe, wafungue, wafungue, wafungue. Sema fire kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema tunawadai. Inua mkono wako kwa anga. Sema mahali wako wale wamezuiliwa nyumbani, wale wametolewa kwa anga ya kanisa, wale walitolewa sadaka, wale walitolewa unabii mubaya, sema tunawarejesha by force by fire. Roho wa Bwana tunawaita kwa majina yao, unawajua my Father. Tunawadai kwa nyumba yako, tunawadai my Father, tunawaleta my God. Yeyote aliombewa kinyume akatolewa sadaka, oh my God, yeyote aliomba kinyume, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Tunawafungua my God, maneno ya uchawi, sema kwa mafuta, Holy Ghost fire, waachiliwe kwa jina la Yesu my God. Lenta prozanta pranantu Rika baganda baganda Riaka shandara baganda Riaka mazuka maganda Rika maganda my father Rika maganda Rimayanta. Inua mikono yako, anza kuomba kwa ndimi, ambia Bwana najifungua, najifungua my father. Nataka watu watolewe mama sadaka, leta dhabihu kwa sababu hiyo mama. Waambie Bwana yote amefungwa kwa madhabahu haya Baba, na aliombewa kinyume akatolewa sadaka. Kimbisha, kimbisha, kimbisha kwa madhabahu, ambia Bwana hii sadaka natoa na wafungua my God. Yeyote alipiga anga yako, kimbisha, kimbisha, kimbisha my father, kimbisha, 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 weka kwa madhabahu, ambia Bwana nafungua anga yao. Yeyote alisukumiwa misukumo ya kimapepo my God, yeyote aliombewa kinyume, kata hiyo maroho, kata hizo maroho my father. Kimbisha sadaka hapa kwa madhabahu, ambia Bwana hii ninatoa, nafuta mashtaka, nafuta hiyo madhabahu my God. Rianta da da da, rianta da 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 da, rianda da baganta my God, riaka baganta my father, rimazuka baganta my father. Wengine walitupwa kwa dunia wakawachwa huko my God. Oh baba yangu, sikia kilio changu my father. Rieka maganda my God, rieka maganda na baganda, ria mazaya shalabaganda my God. Wengine walinyamazishwa na wachawi wa kiroho, walinyamazishwa na maadui wa kiroho my God. Ria mazaya shalabaganda, shalabaganda my God. Oh baba, tazama hii dhabihu inatolewa baba, naomba iwe kamba ya kuwarejesha. Na waita kwa majina, weka mikono yako juu, walilie mbele za Bwana. Hawa wazee warejeshwe, huyo mama, huyo mtoto, hao intercessors my God, hao my Lord God. Riekatatata, rieka baganda, rieka maganda, rieka baganda, rieka baganda, rieka dada, ria baganda, shalabaganda my God, rapa papa, repa shanta, rika baganda, rika maganda, rika baganda. Oh my God, bomoa hiyo madhabahu, ambia Bwana by force by fire, tunabomoa madhabahu ya maneno mabaya, bomoa, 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 bomoa my God. Ambia Bwana tunabomoa, bomoa madhabahu ya maneno mabaya, wacha bomoe, bomoa, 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 bomoa hiyo madhabahu, sema fire, bomoa hiyo madhabahu, sema fire, vunja hiyo madhabahu ya maneno mabaya ya uchawi my God, vunja yote, vunja kwa anga ya kanisa, vunja kwa watu my God, bomoa, bomoa hiyo madhabahu. Wewe omba, shanda bara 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 bara, omba, bomoa my God, huyu mtoto ya mtu my father, mbona watoe kwa kanisa wapeleke kwa ulevi? Mbona watoe kwa nyumba ya Bwana warudi dunia my God? Reka ta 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 ta, oh my God, vunja hiyo madhabahu ya maneno, vunja, vunja my God. Bwana aliniambia imekuwa madhabahu Wameinua imekuwa madhabahu, bomoa. Imetolewa sadaka, imetolewa dhabihu, my Father, bomoa. Na hiyo kitu inafanya roho ya wengi inakataa kanisa, sababu kuna watu wamewaambia kinyume. Sema fire, bomoa, fire, bomoa, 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 my God. Shanda la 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 la, randa rabaganda, riakabaganda, riakabaganda. Huko nyuma omba, taja watu kwa majina. Kuna watu wamepigwa vita ya maneno, my God. Taja hiyo, my God, vunja hiyo maneno. Tulisema ni wakora, tulisema ni washerati, tulisema ni wabaya. Oh my God, ukawaambia kinyume, vunja hiyo maneno, kanusha by force by fire. Shanda rabaganda, riekata, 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 shalabaganda, rikabaganda, my God, remazuka baganda, rimazuka baganda, rimazuka baganda, my God. Omba huko nyuma, bomoa, my God, bomoa, my God. Wengine ni makuhani walikufunga, tangaza moto, tangaza moto, tangaza moto, tangaza moto, my God. Wengine ni manabii, wengine ni watu wa familia, wengine ni marafiki, wengine waliona wivu kwa sababu ya kipawa chako. Vunja hiyo roho, tangaza moto, my God. Tunawafungua, my God, nafungua, my God. Shantaba reka baganda, riaka baganda, riamazuka baganda, shala baganda, my God. Holy night, my God. Tunakaza hizo mishale, tunafuta hiyo maroho, naitoa kwa anga ya kanisa, naitoa kwa anga madhabahu haya, naitoa, my God, naitoa Jehova, naitoa, naitoa, my God. Toa hiyo maneno kwa anga, toa kwa anga yako, toa kwa anga watenda kazi. Makata zada reka da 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 reba ba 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 shandara baganda rika baganda rika baganda. Wengine tuliombea kinyume wakaingia kwa vita automatica, watoe kwa hizo vita. Rimazadaba rimazukaba shandara baganda sandara baganda sande, my God, Holy night, my God, palita baganda palina mashanta shandara baganda shalabaganda, my God, reka baganda rimayanta shalabaganda reba ba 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 ba. Kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba. Tunapoenda kutumia mwili wa Yesu, damu ya Yesu, waambie Bwana, kwa damu ya Yesu nafuta kila mashtaka kwa anga, nafuta unabii mubaya, nafuta maagano yao, nafuta kila sadaka, kila dhabihu yeyote alitoa kunifunga, kuniombea kinyume, ninafuta, my God, nakataa, my God, ninakupaka hii mafuta, kwa hii mafuta nira ivunjike, rejeshwa roho mpya, rejeshwa neema mpya, my God, katika jina la Yesu. Oh my God, my Father, shalabaganda, my God, natangaza kwa hii mafuta ufunguliwe, ukombolewe, utakasike, my God. Kwa mafuta tutafuta hiyo maneno kwa anga, my God. Omba, omba.